Historia ya mafanikio imeandikwa katika bandari ya Tanga ambapo meli kubwa 6 zenye urefu wa mita 150 hadi mita 200 zimeweza kuhudumiwa katika bandari hiyo ndani ya kipindi cha miezi mitatu, hali iliyopelekea shehena ya mizigo kuongezeka katika bandari hiyo. Hayo yamesemwa leo na meneja wa bandari ya Tanga Masud Mrisha akiongea na waandishi wa habari waliotembelea bandari hiyo na kubainisha kuwa mafanikio hayo yametokana na miradi mikubwa ya uboreshaji wa bandari hiyo iliyofanywa na serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, ambapo hadi sasa uboreshaji huo wa awamu ya pili wa mradi huo umekamilika kwa 100% na kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 172.3. Bandari ya Tanga ni moja ya bandari kongwe nchini ambayo ujenzi wake ulianza mwaka 1988 na kukamilika mwaka 1991 ikiwa na ukubwa wa hekta 17, ikiwa na bandari ndogo ndogo 4 ambazo ni Sahare, Pangani, Kipumbwi na Mkwala, ambapo miongoni mwa bidhaa zinazosafirishwa na bandari hii ni pamoja na katani, kahawa, mbao na makadamia.
Bandari ya Tanga ilianza kujengwa mwaka 1888 na kukamilika mwaka 1891. Kwa kipindi hicho bandari ya Tanga ilikuwa inajulikana kwa jina la Marine Jet. Gati la kwanza lilianza kujengwa mwaka 1914 na gati la pili lilijengwa mwaka 1954. Bandari ya Tanga ina ukubwa wa eneo la hekta 17, lakini pia tuna maeneo mengine. Kuna eneo la Mwambani kilomita 6 kutoka hapa lenye ukubwa wa hekta 176, na tuna eneo la Chongoleani kule ambako kunajengwa bomba la mafuta kilomita 28 lina hekta 207. Bandari ya Tanga pia tuna bandari ndogo ndogo. Tuna bandari ya Pangani, Kipumbwi, Mkwaja na Sahare. Tunao wafanyakazi 258 ambapo wanaume ni 199, wanawake ni 59. Bidhaa kubwa tunazosafirisha kwenda nje ya nchi kupitia bandari yetu ya Tanga ni pamoja na katani, kahawa, mbao na makademia. Nadhani mnafahamu makademia, zile kwa Kiswahili wanaita karanga pori. Bidhaa kubwa tunazopokea kutoka nje ya nchi kupitia bandari yetu ya Tanga ni pamoja na klinka, petcoke, mafuta, vipuri mbalimbali vya magari kwa maana ya spare parts na bidhaa malighafi za viwandani. Serikali kupitia bandari, kupitia bandari kwa maana ya TPA iliona hilo na kufikia mwaka 2019 kulianza mradi wa kuboresha bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga iliboreshwa kwa miradi ya awamu mbili. Tuanze na awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ilianza tarehe 3 ya mwezi wa 8 2019. Awamu hiyo ilikuwa ni ya kipindi cha mwaka mmoja. Awamu hiyo ilikuwa kazi yake ni nini? Ilikuwa ni kuongeza kina cha maji kwenye mlango bahari, entrance channel, kutoka kilomita 1.7 hapa tuliposimama kuelekea ndani kule kwenye mlango bahari entrance channel, unaiongeza kina cha maji kutoka mita 3 mpaka 13 na upana ule wa ule mlango mpaka mita 73. Vile vile kuongeza kina cha maji sehemu ya kugeuzia meli, turning basin, kutoka mita 3 mpaka 13 kwa kipenyo cha mita 800. Vile vile hiyo awamu ya kwanza ilijumuisha vile vile ununuzi wa vifaa hivi mnavyoviona. Kuna gotwadi mbili zenye uwezo wa kila moja kubeba tani 100, forklift ya tani 50 kubwa, forklift mbili za tani 5, empty handler ile mashine ya kubebea container tupu, kuna RTG kwa maana rubber tire gantry moja, kuna terminal tractors mbili zenye uwezo wa kila moja kubeba tani 45, kuna spreaders kwa ajili ya matumizi ya kubeba container ziko 4, mbili za futi 40 na mbili za futi 20. Mradi wote huo wa kuongeza mlango bahari Sehemu ya kugeuzia meli na ununuzi wa vifaa huo wa awamu ya kwanza uligharimu bilioni 172.3, ambapo mkandarasi wa mradi huo wa awamu ya kwanza alikuwa ni China Harbour Engineering Company, ambapo mhandisi mshauri alikuwa ni Anova kutoka Denmark na mhandisi mshauri mzawa alikuwa anaitwa Anova. Mradi huo umekamilika kwa 100%. Zamani tulikuwa hatuwezi kuhudumia meli kubwa zikifika hapa gatini. Sasa uwezo wa bandari kuhudumia meli kubwa hapa, mpaka hapa tunapozungumza, baada ya huu mradi kuruhusu kuingiza meli kubwa, tumeshaingiza meli 6 zenye urefu wa mita kutoka kati ya mita 150 mpaka 200. Kwa kipindi hiki tu cha miezi kama mitatu tumeweza kuingiza meli hizo zenye ukubwa wa urefu, kwa maana ya urefu kati ya mita 150 mpaka 200. Shehena itaongezeka kutokana na kuhudumia meli kubwa. Kwa mwaka sisi bandari yetu ya Tanga kabla ya maboresho tulikuwa tuna uwezo wa kuhudumia tani 750,000, lakini baada ya maboresho haya hapa sasa tunapoelekea tutakwenda mpaka tani milioni 3 kwa mwaka, tutakwenda huko, tutafika. Kama nilivyoambia hapo awali, kabla ya maboresho tulikuwa tunafanya double handling, stream operations. Gharama za uendeshaji zilikuwa zinakuwa juu, kwa maana unafanya kazi mara mbili, unapakua, unapakia, unakuja unapakua tena. Sasa hilo halipo. Kulikuwa kuna gharama inakwenda kwa mteja, kila tani ilikuwa dola 1.3. Sasa hiyo sasa hivi tumeiondoa. Vile vile gharama za mafuta zile zilikuwa zinatumika kwa ajili ya mashine kupakua, kufanya nini, sasa zimepungua. Kwa maana hiyo gharama imepungua, kwa maana hiyo sasa gharama za uendeshaji pia zitakuwa zimepungua. Meli, faida nyingine ya tatu inaweza kupatikana katika mradi baada ya maboresho haya, productivity. Meli ambayo ulikuwa unaweza kuihudumia kwa siku 8, kwa sababu unapakua, unafanya hivi, unapakua, unakuja, unakuja, unapakua tena. Sasa unaweza kuihudumia kwa siku 4, kwa maana mpakuo sasa unakuwa ni huu mmoja. Sawa eh? Faida nyingine ya nne tunaweza kusema ni kwamba baada shehena, si nimewambia itaongezeka sasa kutoka hiyo 750,000 mpaka milioni 3. Maana yake ni nini? Hata kodi sasa itapatikana kubwa, mapato yatapatikana, mapato yakipatikana maana yake kodi itapatikana. Lakini vile vile mikoa hii ya kaskazini sasa imeanza kuchangamka kwa ujumla, na kama mnavyoona shughuli, kuna wenzetu wa EACOP vile vile wameshaanza maandalizi kwa maana ya ujenzi wa hilo bomba. Kwa ufupi, hizo ndio faida ambazo zinapatikana baada ya maboresho ya bandari ya Tanga. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Thurea Hafan, natokea kampuni ya Topmax. Sisi ni clearing and forwarding agents ambao we are based mostly in Dar es Salaam, lakini kutokana na maboresho ambayo yako hapa Tanga tumeamua kuja ku establish pia a base here ya kufanya kazi za clearing and forwarding. Na kitu ambacho tumegundua baada ya maboresho ni kwamba it is more efficient na kuna zile double handling costs ambazo zilikuwepo right now zimetoka. So kitu ambacho kilichobaki tulikuwa tunaomba mwamko wa shipping lines at least uje walete meli zaidi, kwa sababu kuna bado cost ambayo tunakuwa tunaiogopa na ambayo ni challenge kubwa ambayo tunaiface, ambayo kunakuwa kuna ocean freight inakuwa kubwa, kwa sababu most meli zinazokuja hapa ni feeders. So tuna expect kwamba kama meli kubwa zitaanza kuja from shipping lines na cost ile itapungua na kutakuwa kuna efficiency na cost itapungua, na tunaamini kwamba bandari itafunguka vizuri. I think it's a very potential place here Tanga. Kuna kitu ambacho napenda pia kupongeza rais, napenda kumpongeza rais wetu katika swala zima la urekebishaji au upanuzi wa bandari ya Tanga. I think italeta economic growth kubwa katika nchi.